Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tuambie ujio wa Werrason kama chama mmeuchukuliaje?
Ya, bahati nzuri sisi kama chama baada ya mwandaji hapa Kazi Promoters kuomba kibali cha kuweza kumleta huyu mwanamuziki Ngiama Makanda Werrason, sisi kama chama tukashirikishwa kwamba promoter huyu amekuja kwenye eneo letu, basi kama chama tunataka tuwe naye na tumpe maelekezo. Of course nimekuwa karibu toka ziara ya mwanzo ile ambayo ilikuwa mwezi wa 5, ikapata changamoto za mvua, baadaye tukakaa vikao, promoter akasema lazima mimi nitimize dhamira yangu ya kumleta, akafanya mawasiliano na Werrason kupitia ubalozi wa Kongo, wakafanya kiunganishi, BASATA wakaridhia na serikali yetu ikaweza kutoa kibali cha awamu ya pili. Leo hii ndio umeona ziara ilikuwa Arusha, Mwanza na leo Dar es Salaam. Tumebahatika kuwa na Mheshimiwa Waziri, mmemhoji. Kwa hiyo tumefarijika kama muziki wa dance. Chengine tumepata darasa. Werrason ni mwanamuziki mkubwa katika Afrika, na sisi kama chama tumejaribu kuwa mara kwa mara anatupa mambo mengi ya kuweza kuinua muziki wetu, na kipindi chote hichi tumekuwa tukiongea naye na kuweza kuchukua kama mada za kuja kuwapa wenzetu. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye ametupa vitu vingi tu.
Kuna mpango labda wa kumkutanisha na wasanii wengine kutoa hizo mada za muziki?
Ratiba imebana hivi ninavyokuambia, leo hii wanarejea Kongo kwa sababu anakwenda Paris Ufaransa, kuna ziara ameipata. Kwa hiyo anaondoka leo kwenye saa 7 8 kwa ndege ya saa 9. Kwa hiyo ina maana kwamba hawezi kupata mkutano mwingine na wanamuziki wa Tanzania, ila ametupa sisi kama workshop viongozi, kuna vitu tumechukua, tutakaa na wanamuziki tutawaelimisha.
Watu wanasema muziki wa dance umeshuka, labda nyie kama chama mna mpango gani wa kuinua?
Hilo mimi nalikanusha, nikikuelezea kila mkoa wa Tanzania una bendi ya muziki wa dance. Muziki wa dance ni kielelezo cha kuweza kufikisha ile sanaa yetu ambayo tunayo katika kila nchi. Tanzania leo hii nikikwambia ndani ya mwezi ya wiki utakuta tuna ratiba, wewe mwenyewe umeshiriki kwenye magrupu mbalimbali. Utakuta muziki wetu sisi una ratiba endelevu, bendi kila mikoa zinapiga, ila kuna kitu kinaitwa hamasa ilipotea. Na ilipotea kutokana na nini? Bendi nyingi zilikuwa zinategemea kwamba leo hii kama Msondo Ngoma Music Band, wewe mwandishi utakaa na kuweza kumfata, kumshawishi au kuweza kumuendelezea kazi yake. Tumewambia fikra zibadilike, kwamba kila bendi iwe na madawati ya managers, kufanya hamasa ya kutengeneza mipango kazi yao na kuweza kuitawanya. Huyu Werrason ametuambia hivi, yeye kama mwanamuziki ana madawati ya operation manager, ana manager wa masoko na ana manager wa promo. Anasema yeye amekaa, anakaa na wanamuziki wake, anabuni ni vitu gani vya kufanya. Wale wataalamu wake kwenye madawati wanachukua kazi zake na kuzipeleka nchi mbalimbali, wanajenga mahusiano na mapromota wa nchi mbalimbali kama hivi Lengosi. Kwa hiyo utaona kwamba hafikika kuwa mwanamuziki wa kukaa tu nyumbani, anafanya sanaa yake na kuna madawati yanamsaidia kufanya ile kazi. Kwa hiyo na hizi bendi zetu hapa tunazipa somo, wasikae kama wao tu, wao ni wataalamu, wawe na madawati atakao kuwa anawafanyia kazi kuwatawanya duniani huko. Yeah.